Unaweza kuisha tena, unaweza kusamehe tena, unaweza kutusaidia tena, unaweza kutusimamisha tena, unaweza kutusamehe tena, unaweza kutusaidia tena. Yesu, asante kwa mambo yako, asante kwa utukufu.
Sababu ya yetu, wewe ni sababu ya salama yetu, unastahili kuabudiwa.
Haleluya. Mmebarikiwa. Wow, bado tuko January. Haleluya. Mnakumbuka tuliambiwa ni mwaka wa? Mbona sisikii mkisema? Tuliambiwa ni mwaka gani? Haleluya. Hata iko hapa mbele. Si msome tu, imeandikwa hapa. The year of greatness. Haleluya. Na umeambiwa utakimbia na neno gani? Danieli 11:32. Ni wangapi walilisoma? Ni wangapi wameanza kuomba na hilo neno? Sukuma na hilo neno mwaka huu. Haleluya. Mungu akikupatia neno, mjaribu na hilo neno. Anza kusukuma. Anza kupush na hilo neno. Haleluya. Utaliona likifanya kazi ndani yako. Mungu amesema ni jambo kubwa hili. Year of greatness. Ukuu katika kila kitu katika maisha yako. Ukuu katika maisha yako ya kiroho. Ukuu katika kazi za mikono yako. Haleluya. Ukuu, ukuu, hilo ni neno kubwa. Usilione tu tena limewekwa tu hapa mbele. Mwaka ukiisha, ukibakia hapo chini, ni wewe umependa. Lazima tusukume kwa maombi. Haleluya. Wednesday ni wangapi walikuja hapa? Mama, si ni mama ndo alikuwa ametuambia tukuje. Mlisikia yale mambo ambayo mama aliongea hapa kwa mzigo. Kwani hamkuyachukulia serious? Hamkuyachukulia serious? Mama, on Wednesday ilikuwa ni aibu. Aibu. Wale waliokuja walikuwa ni wachache sana. Hii ni January. Hallelujah. Na ni wangapi walikuja hapa on Friday? Nataka kuthibitisha kitu kuhusu hilo. Ni wangapi walikuja hapa on Friday kwa prayers? Friday ilikuwa maombi ya kwanza. Friday ya kwanza ya 2026. Unajua Mungu alitushangaza on Friday. Hallelujah. Hallelujah. Wageni walikuja hapa tukastuka. Na mwingine alikuwa ametoka Bololo. Kuna mama alikuwa ametoka Bololo. Wednesday pia kuna mama the same same lady alikuwa ametoka. Wale wengine ni watu ambao walikuwa wametoka. Wageni waliokuja hapa on Friday walikuwa 7. 7 inamaanisha nini? Ndio ujue hii kanisa iko prophetic. 7 inamaanisha nini? Inamaanisha ya? Namba 7. Na tuliambiwa ni mwaka wa nini? Wa greatness. Kama uko na masikio ya kiroho ama macho ya kiroho, kilichoandikwa mahali hapa kilikuwa ni cha kweli. Mimi huwa nawaambia hii ministry ni prophetic ministry, ni huduma ya kinabii. Sijui nani anakubaliana nami. Na mama kutoka mwaka tuingie mwaka tulivyovuka mwaka mama alitabiri mambo mengi sana. Usikubali kuwa chini this year. Na kuinuka kwako kutainuka inategemea vile utakapokuwa ukisukuma katika maombi. Haleluya. Wale ambao watakuwa hawaombi tutawajua, maanake watakuwa ni watu wa vita kanisani, ni watu wa kuregesha watu nyuma. Na kupatia hiyo siri, ukishawajua utajua hawa ndo wale, ndo wale. Haleluya, haleluya. Anza kuwajua, usikubali this year upitwe na huu mwaka. Amen. Ningependa kukaribisha neno la asubuhi. Ningependa kukaribisha Elder Scholar kwa neno la asubuhi. Tupige makofi anapokuja.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana lipewe sifa. Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo amekuwa mwema katika maisha yangu. Nami nimeshukuru Mungu kwa ajili hata mimi nimebadilika mwaka huu. Jina la Bwana liinuliwe. Na wengi wetu nimeona leo wamebadilika, hata lateness nimeona imeanza kuondoka. Jina la Bwana liinuliwe. Mwaka huu tukubali mabadiliko. Mwaka huu tukubali nini? Mabadiliko. Kwa hivyo hata neno la asubuhi leo liko na mabadiliko. Jina la Bwana liinuliwe. Pigieni Mungu makofi ya nguvu. Tukaweze kufungua Biblia zetu katika Zaburi 114. Zaburi 114. Kama umefika sema amina. Haleluya! Israeli alipotoka Misri na Yakobo katika watu wa lugha ya kigeni. Yuda ilikuwa patakatifu pake, Israeli milki yake. Bahari iliona ikikimbia, Yordani ilirudishwa nyuma. Milima iliruka kama kondoo waume, vilima kama wana kondoo. Enyi e bahari, una nini ukimbie? Yordani urudi nyuma? Enyi vilima, mruke kama kondoo waume. Enyi vilima kama wana kondoo. Tetemeka e nchi mbele ya uso wa Bwana, mbele za uso wa Mungu wa Yakobo. Ugeuzwe mwamba kuwa ziwa la maji, jiwe ngumu kuwa chemichemi. Jina la Bwana liinuliwe. Tukaweze kurudia huu mstari wa 8 sote, kama uko na Biblia. Mstari wa 7. Tetemeka e nchi mbele za uso wa Bwana, mbele za uso wa Mungu wa Yakobo. Ageuza mwamba kuwa ziwa la maji, jiwe gumu kuwa chemichemi. Jina la Bwana liinuliwe.